Lillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Nashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa maha adh-dhulma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, kumtakia rehema na neema, sala na salamu Mtume wa mwisho ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunakushukuruni kwa kuhudhuria katika mfululizo wa mihadhara hii ya kumwelezea mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo ikiwa ni siku ya pili, siku ambayo ilikuwa azungumze Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Fadila Sheikh Walid bin Sheikh Al-Hadi, lakini kama Allah asemavyo, wama tashauna illa an yasha Allah, tulitaka we nasi, lakini majukumu yamemzonga, anatumikia katika upande mwingine. Kwa hivyo inshallah leo tutashika nafasi yake walau kwa namna moja au nyingine. Mada yetu ilitokana na mada tuliyozungumza jana. Mada ya jana ilikuwa ni faida za kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini likaja suala ambalo yatakiwa lazima lielezwe ili watu waelewe. Swala lilikuja, je, huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam tunamjua? Kwa sababu ni kitu muhali mtu kupenda mtu asiyemjua, ni kitu muhali mtu kupenda mtu asiyemjua. Na kama mtakumbuka jana nikatoa mfano hasa kwamba bwana mtu fulani unamjua, akasema simjui. Kwa hivyo huwezi kumpenda ikiwa humjui. Na ndugu zangu, kuwajua mitume ni fardhi kwa Muislamu, ni jambo la lazima mitume kuwajua, na ndio maana kuwakubali na kuwaamini mitume ni katika arkani imani, ni katika nguzo za iman, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa rusulihi. Baada ya kumwamini Allah jalla waala, kumwamini malaika, waamini malaika wake, kisha kuwaamini mitume ni jambo la lazima. Sasa vipi utamwamini mtu ambaye humjui? Mathalan, umekuja na gari yako au umekuja na mtoto mchanga unaye mdogo, unataka kuswali, unataka kumwachia mtu, huwezi kumwachia mtu yote tu kwa sababu humjui. Lazima utake mtu mjuae, utamwachia ili roho yako itakuwa na tumanina. Kadhalika Qur'ani inatuonesha kwamba mitume wote tunataka tuwajue. Ndio maana ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Jalla waala amewaeleza mitume katika namna tofauti. Wako walioeleza kabla hawajazaliwa, yuko alielezwa kabla hakuumbwa, yuko alielezwa wakati anazaliwa, wakati nabii alielezwa wakati analelewa, kuna alielezwa wakati anakuwa utume, kuna alielezwa wakati akishapata utume, bali kuna alielezwa mpaka wakati anakufa, na kuna alielezwa baada ya kufa. Indalla ala shay'i, ikiwa kuna kitu Mwenyezi Mungu anatufundisha hapa ni kwamba tunatakiwa mitume tuwajue. Nabii Adam anaelezwa kabla hajaumbwa, wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah jalla waala katika Qur'an anasema alipowaambia malaika nataka kumuumba kiumbe, nataka kumuumba, anatuelezea kabla hakumuumba, mwanzo kabisa. Bali anatuelezea tena kabla hajazaliwa Nabii Zakaria, Nabii Yahya kabla hajazaliwa, kabla hajazaliwa Nabii Isa. Katika sura Kaf Ha Ya Ain Sad, dhikru rahmat rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya, anaelezwa namna Nabii Yahya kabla hakuzaliwa dua zilivyokuja. Mwenyezi Mungu akaruka tena akatueleza wakati anazaliwa Nabii Isa katika sura hiyo hiyo Maryam, Wakati wa kuzaliwa kwake Allah anatuelezea, wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaba wa arsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiyya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya qala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiyya qalat anna yakunu li ghulam wa lam yamsasni bashar wa lam aku baghiya qala kadhalik qala rabbuki huwa alayya hayyin walinaj'alahu ayatan linnas wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya fahamalathu fantabadat bihi makanan qasiya. Allah anaeleza mimba ikachukuliwa kutokana na kauli ya Mwenyezi Mungu. Jibril katumwa akampelekea ujauzito na Bibi Maryam akawa mjamzito. Nabii Isa anaelezwa wakati wa mimba yake inaingia. Aya zinaendelea mpaka anazaa. Faajaaha almakhadhu ila jid'i nakhla, ukamjia uchungu akiwa chini ya mitende. Qalat ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, uchungu ukamjia akajifungua. Tukiachana na Nabii Isa tutakwenda kwa Nabii Musa. Anaelezwa baada ya kuzaliwa Isa wakati wa kuzaliwa, Musa wakati wa kuzaliwa anaelezwa, baada ya kuzaliwa anaelezwa mama yake alipomwambia, alipokwisha kumzaa, wa auhaina ila ummi Musa an ardi'i fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki waja'iluhu minal mursalin. Baada ya kuzaliwa, bali anaelezwa wakati anakuwa Nabii Musa kijana barobaro anakuwa, bali inaelezwa alivyokuwa kijana Nabii Isa na Nabii Yahya na kadhalika, bali inaelezwa Nabii Musa wakati anakuwa utume. Kwa hiyo Qur'ani inatueleza mitume katika sehemu tofauti, lakini kwa jicho la mtu wa kawaida anaweza akauliza, mbona Mtume Muhammad sallu ala nabii, jamani msalini mtume, hakuelezwa la wakati hajazaliwa, wakati anazaliwa kama mitume wengine, wakati ana baada ya kuzaliwa analelewa na kwa, mbona hii habari zake hatuzioni nyingi? La, Mwenyezi Mungu Jalla waala ameyakusanya maisha ya mtume kuonesha kwamba wale wote waliomtangulia walielezwa vipindi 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 maisha yao, lakini Mtume Muhammad maisha yake mazima ni darsa. Allah akasema la amruka, na apa kwa umri wako mzima Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio kabla hajazaliwa, sio wakati anazaliwa kama Nabii Isa, sio baada ya kuzaliwa kama Nabii Musa, sio wakati anakuwa utume kama Nabii Musa, sio baada ya utume kama Nabii Suleiman, Daud na wengineo. Hapana, maisha ya Mtume Muhammad yote kwetu ni darsa ya kutosha kabisa. Na kwa kuwa Mwenyezi Mungu alimtayarishia mtume watu barabara kabisa, aliwaomba mwenyewe akawachagua, wanaitwa masahaba. Masahaba wamewekwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe kamchagua mtume, kisha akamchagulia watu wa kuwa nao. Wale watu wakaandika habari zake zote, sio tuzipate. Allah akasema la amruka, na apa kwa umri wako. Dalili kwamba tunatakiwa mtume wetu tumjue kuliko mitume wote. Tumjue alipozaliwa, kabla ya kuzaliwa, baada ya kuzaliwa, wakati analelewa, wakati kadha kadha kadha, mpaka mauti yake nafika. Sasa leo kwa kuwa muda hautoshi kueleza maisha yote ya mtume na kumjua mtume ni fardhi kama tulivyosema, tutaeleza wakati mtume kabla ya kuzaliwa mpaka anapewa utume. Ikiwa Mwenyezi Mungu atatuma umri na afya na kila kitu, tutakuja kueleza baada ya utume mpaka kufa kwake. Lakini leo inshallah, dakika hizi tulizokuwa nazo, tumweleze mtume, tumuelewe kabla ya kuzaliwa, wakati wa kuzaliwa, kulelewa kwake, Vipi maisha yake, anakuwa mtu mzima, anakuwa mtume, Qur'ani inashuka. Tutasimamia hapa inshallah, ili walau tupate picha fulani ya mtume ni nani, kaleliwa vipi, kakulia vipi, kwa sababu katika masala atakaulizwa kila mmoja wetu atakapokufa, ataulizwa man nabiyuka, mtume wako nani? Mtume wako nani haina maana kwamba aseme Muhammad, hapana, sio namna hiyo. Ikiwa alikuwa huku duniani hamjui, hamtambui, atakuwa atasema kwamba mimi niliwasikia watu wakisema Muhammad. Kwa hiyo watajibu watu, kujua jina sio hoja, kumjua ni kumfuata na kumfahamu kama tunavyosema. Kwa hiyo leo tutamueleza mtume wetu kabla hakuzaliwa, wakati wa kuzaliwa, ujana wake, maisha yake mpaka na kuwa utume. Kwa sababu tunaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, mnashuhudia, na kushuhudia maana yake ni kuona jambo kwa macho yako. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na ninashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Unashuhudia vipi mtu ambaye hukumuona na wala humjui kabisa, wala hutaki kabisa habari zake? Ndio maana kaburini kuna adhabu kali kweli kweli, lakini adhabu inaanza pale mtu atakapoulizwa man nabiyuka, mtume wako nani? Ikiwa alikuwa hamjui, basi kwa hakika shughuli itakuwa kubwa sana kwa mtu kama huyu. Mwenyezi Mungu atukinge na jambo kama hilo. Tutajua hapa tunazungumza maarifatu nabii, kumjua mtume, ismihi, jina lake, nasabihi, nasabu yake, sifatihi, sifa zake, siratihi, maisha yake, mwenendo wake, wa baadhi shamaihi, na baadhi ya sifa zake. Inshallah, kabla ya kuwa mtume mpaka wakati anazaliwa. Huwa Muhammad, la shaka, yeye ni Muhammad. Sallu ala nabi. Huwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadari ibn Kinana ibn Khuzaima ibn Mudrika ibn Ilyasa ibn Mudarri ibn Nizar ibn Maad ibn Adnan, kama katika Al-Barzanji ilivyotajwa. Wa hadha ikatajwa silsila hii inakwenda mpaka kwa Nabii Ismail alayhi assalam. Hakadha. Basi hujui majina yote haya, basi hata manne huyajui. Vipi unasema mimi? Kwanza kuna kitu kimoja tuambiane ukweli, sisi sote tuna kesi ya kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu. Qur'an inatuambia thumma latusaluna yawmaidhin, tuna kesi ya kujibu, bali tuna kesi dhidi ya Mwenyezi Mungu, kesi ambayo mtume katushtaki katika sura Al-Furqan. Mwenyezi Mungu anasema waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Mtume atakwenda kutushtaki juu ya Qur'ani. Ya Rasulullah, watushtakia juu ya Qur'ani, wewe mwenyewe hatukujui. Si mtihani. Jambo jingine lazima tuambie kwamba sisi Waislamu tuna fursa nzuri sana ya kupata uombezi wa mtume siku ya Kiyama, ash-shafaatu nabii, tunapata muongozo wa mtume. Lakini je, inaingia akilini utafute wakili ambaye hata humjui? Nauliza tena, inaingia akilini una kesi kubwa ya nyumba, unataka upewe nyumba nzima iwe yako, unagombana na mtu, lakini hata yule wakili wako mwenyewe humjui. Hii inaingia akilini jamani? Au Waislamu ngeni bwana, hii sio hotuba ya Ijumaa, huu ni muhadhara. Tunaulizana hivi, una kesi wewe na mtu mwingine mnagombania nyumba labda au shamba au gari, alafu wewe una wakili wako umemweka, lakini huyu wakili atakumjua humjui. Hii inaingia akilini jamani? Na sasa mbona sisi wakili wetu ni mtume na hatutaki kumjua? Ndio swali liko hapa sasa. Kila mmoja katika sisi hatoingia peponi ndugu zangu mpaka apate shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna pepo. Amali zetu ndogo sana, matendo yetu mengi machafu, tunahitaji uombezi wa Mtume Tutapataje uombezi wa mtu ambaye hata kumtambua hatumtambui? Ndio tukasema kwamba leo tutamueleza mtume tumjue, walau kabla hakuwa utume habari zake zilikuwa vipi. Mtume sallam alizaliwa katika mwaka wa tembo maarufu naitwa hivyo, mwaka wa tembo, hiyo ndio maarufu, mwezi 12 Rabiul Awwal, mfungo mwezi kama huu, lakini mwezi 12 tarehe mwezi 12 mfungo 6 kama hivi ambavyo sisi leo tupo. Siku hii ndiyo siku ambayo ulimwengu mzima watu huelezana, wakakusanyana, wengine wakapeana chakula, wengine wakaelezana kasira kama hivi, wengine wakafanya kama kila namna ipo. Lakini nini lengo? Lengo ni kumueleza Mtume sallam, ndio lengo. Na aloanza kumweleza mtume ni Mwenyezi Mungu. Alipotuambia, enyi waumini, laqad jaakum rasulun min anfusikum, na kupeni habari nimekutumieni, amekujieni mtume kutoka na nyinyi. Jambo la kwanza kabisa mtu akumtangaza Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio alomtangaza na akamsifu, akamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, una tabia njema. Tabia yote utosifu mwanadamu bado hujamueleza mtume. Kwa Mtume Muhammad sallam alizaliwa mwezi 12 mfungo 6 kama tunavyojua, mwaka 571, mwaka wa tembo maarufu kama hivi. Alipozaliwa babu yake akiitwa Abdul Muttalib. Babu yake Abdul Muttalib, baba yake mtume, alikuwa ni katika watu wema sana katika mji wa Makka. Mwenyezi Mungu alihifadhi nasabu ya mtume isiingie doa lolote tangu Adam mpaka alipozaliwa. Mwenyezi Mungu kaihifadhi, na ndio utakuta mzee Abdul Muttalib alikuwa mtu karimu sana. Hata katika kisima cha Zamzam kilifukilika baada ya miaka chungu zima, lakini Abdul Muttalib alipokuja katika uhai wake akakifukua mwenyewe bila kumshirikisha yote mwingine, yeye mwenyewe. Alijulikana katika mji ule kwa heshima na adabu. Watu wakikaa katika haramu ya Makka, yeye anasema maalum anakaa yeye mwenyewe kwa sababu ya heshima alikuwa nayo kabla mtume hakuzaliwa. Tasawwar, babu yake mtume, Mwenyezi Mungu anakujengea picha utukufu wa mtume kabla hakuzaliwa, kwamba baba yake alikuwa hivi, babu yake alikuwa hivi. Nasabu tahsibu al-ula bi ula, anasema mmoja katika waelezaji, nasabu yake ni hali ya juu kabisa iliyohifadhika na mambo ya haramu, mpaka mtoto wa nje, watu hawajaoana. Katika kwa mtume kitu kama hicho hakuna, ilikuwa ni kitu ambacho kimehifadhika tangu mwanzo. Kwa hiyo babu yake mtume Abdul Muttalib baada ya kuzaliwa, kwanza mtume jina lake tumetaja, mamake akiitwa Amina binti Wahb, Amina binti Wahb akiitwa mamake mtume, na babake Abdullah ibn Abdul Muttalib ndo babake mtume. Na babake mtume alifariki wakati kabla mtume hakuzaliwa, ana miezi 4 katika tumbo la mamake. Baada ya kuoa Abdul Muttalib akiwa na miaka 24 alioa Bibi Amina, alimuoa. Kisha nduguye Abi Talib akamwambia kwamba sasa umeoa ndugu yangu, kakake, umeoa, inabidi ujitayarishe, utapata watoto, utapata, lazima utafute kazi, fanye kazi, utafute hapa na hapo, uhangaike. Abdallah akatoka na ndugu zake wengine na kwenda kufanya biashara, wakaenda sehemu za Madina. Kufika pahala fulani, Abdallah akapata homa, inasemekana malaria, kwa sababu ndio ilikuwa ipo katika mauo. Akauma na akafariki kabla mtume hakuzaliwa kwa miezi 4. Abdallah akafariki njiani, akazikwa, huku mkewe Bibi Amina hali ya kuwa bado ni mjamzito wa miezi 4. Bibi Amina akachukuliwa na shemeji yake ambaye ni Abu Talib, babake Sayyidina Ali, Abu Talib ambaye alikuwa ni kakake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akachukuliwa akakaa nyumbani kwake hali ya kuwa anasubiri siku ya kujifungua. Akenda mpaka ikafika wakati wa kujifungua, akajifungua.
Akajifungua kama kawaida, lakini alipojifungua palitokea maajabu mengi. Inasemekana moto ambao ulikuwa unaabudiwa na wenye kuabudu moto ulikuwa umewakwa kwa miaka mingi zaidi ya 100, siku ile ulizimika. Vile vile nuru iliyotoka, nuru kama vile umeta au radi, nuru ile ikaangaza ikapiga mpaka manyumba ya mji wa Madina toka Maka yanaonekana. Bali kuna mambo mengi ajaibun yalitokezea wakati mtume anazaliwa. Miongoni mwao ni kudondoka masanamu bila sababu. Watu wanaingia katika nini Alkaaba, na kuna masanamu mengine yameporomoka, kumbe huku dalili mtume amezaliwa. Amezaliwa mtume siku ile. Bibi Amina mwenyewe amesema kwamba kaona nuru fulani kama imetoka hivi siku alozaliwa. Kwa kifupi, si jambo la ajabu kuambiwa kwamba kulitokea mambo ya ajabu mtume alipozaliwa. Mbona Nabii Isa akazaliwa mambo ya ajabu yametokezea, watu hawasemi kitu? Qur'an nasema Nabii Isa alipozaliwa Mwenyezi Mungu Jalla waala akamwambia, tikisa kigogo cha mtende, tende zitaanguka. Unadhani wewe watu wa Karaguni wanajua kigogo? Wale walipata Karaguni watueleze, tende zinaangushwa kwa kushika kigogo? Hapana, anapanda mtu juu na kisu, anakata tena kwa nguvu mpaka zikatike. Lakini Maryam aliambiwa, wa khudhi ilayki bijid'i nakhla, gusa, tikisa, tusaqit alayki rutaban janiya, zitaanguka tende mbivu utakula. Kwa nini? Maajabu kazaliwa Mtume Isa. Kaifa akizaliwa Mtume Muhammad? Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Akizungumzwa Mtume, jamani, wacheni maskhara. Kule kumtaja peke yake ni raha moyoni, na kumtaja Mtume peke yake ni ibada kubwa mno mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla waala. Basi alipozaliwa ilikuwa ni babu yake Abdul Muttalib akaenda kuitwa ni mkweo, yani mwanao Bibi Amina amejifungua. Abdul Muttalib akatoka akenda akamchukua mwanao mjukuu wake, akaingia naye katika Al-Kaaba, nyumba takatifu, akaingia ndani akamsomea mashairi maalum. Waarabu walikuwa kawaida yao ni mashairi, wanapenda mashairi ya dua na kumwombea dua. Kisha akamwita Muhammad, sallu ala nabi. Watu wakashangaa, Muhammad lilikuwa jina gani? Lakini li'annahu satuhmadu uqbah, li'annahu satuhmadu uqbah, kwa sababu huyu mwisho atakuja kushukuriwa kutokana na mambo yake. Watu watamshukuru, ataondoa ujinga, ataondoa upumbavu, ataondoa mauaji, ataondoa dhulma, ataondoa kiza cha kila namna. Satuhmadu uqbah, atakuja kushukuriwa. Akaitwa Muhammad jina hili. Baada ya kupewa jina, na alikuwa jina siku ya saba, siku ya saba ndo alikuwa jina. Akaomba dua pale. Baada ya kuomba dua akarudishwa nyumbani. Mama yake Bibi Amina akamnyonyesha kidogo, na hii ilikuwa ni ada ya Waarabu wakati huo. Waarabu wale Bani Kinana, Waarabu Makureshi wenyewe, mtoto akizaliwa ananyonyeshwa kidogo na mama yake, kisha wanapewa watu maalum kumnyonyesha. Kazi kama hii. Hii ilikuwa ni jambo la kawaida, sio kama kuna lactogen kama leo kuna kitu. Hii ilikuwa ni ada ya Waarabu. Na hao wananyonyesha, akapewa bibi mmoja akiitwa Bibi Halima bint Abu Dhuaib. Halima bint Abu Dhuaib wa kabila la Bani Saadi, au maarufu Halima as-Saadiya, Halima as-Saadiya akiitwa hivyo. Bibi huyu akapata baraka nyingi sana kwa kumnyonyesha mtoto huyu Muhammad. Kisha kabla ya hapa, baada ya kunyonyeshwa na mamake, alinyonyeshwa na Bibi Thuwaiba al-Aslamiyya. Thuwaiba al-Aslamiyya. Thuwaiba alikuwa ni mjakazi wa Abu Lahab. Abu Lahab ni ammi yake Mtume. Aliposikia naye nduguyo Abdallah kapata mtoto, atakuwa Abdallah shakufa, kwa hivyo akapata mtoto, furaha yake Abu Lahab ya kupata mtoto nduguye ambaye ni mwanawe, akamtoa mjakazi wake ende kule akafanya kazi na kushughulika na kumnyonyesha, akaenda. Bibi huyu Thuwaiba al-Aslamia ndio alituma Abu Lahabi akaenda kumnyonyesha Mtume kwa siku kadha mpaka siku ya saba akapewa jina. Kisha baada ya hapa Akachukuliwa na huyu bibi tuliosema Halima Saadia, ambaye alikuwa wanakaa nje ya mji, na ilikuwa desturi wanakwenda kunyonyesha watoto nje ya mji kwa sababu wapate hewa safi, wapate kuongea lugha nzuri. Mjini humu kuna lugha za kihunihuni, kuna lugha za kutupatupa, kuna mambo ya kihunihuni, mambo mengi yamejaa. Kwa hivyo Waarabu walikuwa watoto wao wanawapeleka nje ya mji ili wapate hewa safi na kadhalika lugha nzuri. Na hili lilimpelekea Mtume, alikuwa mtu mzima, alikuwa akijisifu, kwa nini mimi nisiongee vizuri hali ya kuwa nimezaliwa na Makureishu na nikalelewa na Halima As-Saadia nje ya mji. Baada ya miaka miwili Bibi Halima alimrudisha Mtume nyumbani. Kwa hiyo kukafanyika mkataba mwingine, wanaonyeshwa kwa malipo. Akamchukua miaka miwili tena, akawa anamnyonyesha miaka miwili mingine. Alipofika miaka minne, yani kati ya miaka 4 na 5, bado yuko kwa Bibi Halima, likatokea tukio moja la ajabu. Muhammad anacheza nje na wenziwe, wakaja watu wawili, inasemekana walikuwa si watu bali ni malaika, Jibril na mwenziwe. Wakamchukua Muhammad anacheza na wenziwe, wakamnyakua, wakaenda naye pembeni, watoto wanatizama wale, wakampasua kifua chake, wakautoa moyo wake, kisha wakausafisha kwa maji, kisha wakatoa kipande fulani walichokujua wenyewe, kipande cha uchafu, kisha moyo wakaurudisha, halafu wakamwacha kama mzima. Watoto wenzie walipoona tukio hili wakatoka mbio, wakaenda kwa Bibi Halima kwenda kushtaki, Muhammad kakamatwa na keshauawa, kachanwa hapa. Muhammad kakamatwa na watu na keshauawa, maana kachanwa hapa, madamu chungu zima tunaona anatoka. Bibi Halima katoka, mshike mshike kule, hapa mtoto wa watu, na kenda mbio. Kufika anamkuta Muhammad mzima, watu shughuli yao washamaliza. Washamaliza zamani jambo lao. Muhammad mzima anasosoro, kila mtu anasosoro wake. Lakini watoto wanasema tumeona sisi, tumeona watu wawili wamekuja, na watoto waseme uongo. Bibi Halima akaogopa, akaona mtoto wa watu sio kwa balaa. Akarudi, akamchukua, akamrudisha kwa mama yake, maana anaogopa jambo lilotokea, jambo la ajabu japata kuona. Kwa hiyo Mtume pale alifanyiwa operation, moyo ukatolewa, ukasafishwa, ikatolewa baadhi ya mambo ya mabaya mabaya, chuki, hasadi, kitu gani, yakatolewa pale, kisha ukasafishwa, ukarudishwa. Hii ilikuwa operation ya kwanza ulimwenguni, jambo ambalo kwanza kwa wakati ule watu walikuwa ni ajabu kusikia mtu kapasuliwa moyo umetolewa kurudishwa, ajabu. Lakini sasa ukiambiwa Muhimbili kuna mtu moyo umepasuliwa ukatolewa ukarudishwa, utashangaa. Waislamu mbona muongei basi? Utashangaa. Hapo unapojua ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wazungu wanakubali operation ya kwanza kabisa ndio ile ilikuwa kitu ambacho akiingia kilini anapasuliwa mtu, moyo unatolewa alafu unarudishwa, akiingia kilini. Lakini sisi karne ya 21, karne ya mwaka 1400, karne ya 14, tunaona jambo la kawaida hili. Huu ni ukweli wa Mtume sallam. Basi baada ya hapa akarudishwa kwao kwa mama yake na akakaa muda. Kisha mama yake hapa Mtume na miaka 4 na kati ya 4 na 5, miaka 6, mama yake Mtume Bibi Amina akafunga safari, anataka kwenda kuzuru kaburi la mumewe Bwana Abdallah kule Madina. Anakwenda kuzuru na kumuonesha mwanawe ajue kaburi la babake. Wakatoka Abdallah pamoja na wakatoka Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na mamake na mtumishi wake akiitwa Ummu Baraka, Ummu Ayman, Bi Baraka, Ummu Ayman maarufu radhiallahu anha. Wakatoka watu watatu hawa wakafunga safari, wakaenda mpaka kule Madina, wakafika kule, wakatazama, akaonyeshwa, wakafanya mambo yote. Wakati wanarudi wako njiani, Bibi Amina akaanza kuumwa, inasemekana yatete kuanga kama kitu kama hivyo, akaumwa akaumwa akaumwa, kisha akafariki katika pahala baina Makka na Madina panaitwa Al-Abwa, Al-Abwa panaitwa hivyo, akafariki. Mtume sasa akawa hana baba hana mama, Akamkumbatia Ummu Ayman na kumwambia, wewe sasa ndio mamaangu uliyebakia. Tasawwar, mtoto kazaliwa yatima, kamkosa baba, baada ya muda anakuwa munqati, anamkosa na mama, anamkumbatia Bibi Ummu Ayman, wewe ndio mamangu uliobakia, usinitupe, usinitupe, usiniache. Mtume hapo sallam tayari ana miaka 6. Bibi Amina alifariki mwaka 576 akiwa na umri wa miaka 30 kama ambavyo vitabu vinasema. Kisha akarudishwa sallam, akenda akawa analelewa na babu yake Abdul Muttalib. Abdul Muttalib kama tulisema mwanzo, alikuwa ni mmoja katika viongozi wa mji wa Quraysh. Tena alikuwa mtu karimu. Pale katika haram, katika Kaaba inasemekana walikuwa wanakaa wanazungumza, basi yeye kuna sehemu yake maalum wanakaa, kisha ndo anaelekea watu wengine. Na sehemu hiyo anapokaa yeye alikuwa hamweki hata mwanawe, na alikuwa na watoto takriban 14, mimi nasema 12. Az-Zubair, huyo nani, Abu Lahab, nani, Abi Talib na wengineo wengi walikuwa watoto wake, lakini hata siku moja hamuweki mwanawe pale katika sehemu yake enzi kukaa. Lakini alipoanza kumlea mjukuu wake Muhammad, akawa pale anakaa naye, wakashangaa Makuraishi. Sallu ala nabi. Makuraishi wakamhoji Abu Talib, Abdul Muttalib, kaifa ya akhi, yani wewe hii hapa hii baza watu wazima na hii na hii, unaona mtoto mdogo na unakuja kaa naye mtoto wa miaka 8. Sema hapana, mjukuu wangu huyu namuona na dalili na ishara ambazo simuoni nazo mtu mwingine kabisa kabisa. Kwa hiyo babu yake tayari alishakuwa anaona mambo ambayo wengine hawakuwa nao, akawa na miaka 8. Hapa sasa ikatokea Abdul Muttalib naye vile vile wakati wa miaka 88, mtu mzima taabani, akaumwa. Alipoumwa akawaita watoto wake na kuwahusia, mtoto wangu mimi nakufa, kuna kadha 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 kadha, na kubwa nataka ni wakabidhi Muhammad. Angalia, ana mali, ana nini, ana nini, lakini yote si wasia mkubwa. Nataka ni wakabidhi Muhammad. Akamkabidhi Zubair, mwanawe Zubair pamoja na Abu Talib baba Sayyidina Ali, akawakabidhi, huyu mtamlea nyie, huyu mtakuwa nenye Muhammad. Ndio utakuta Mtume sallam baada ya kulelewa na babu yake na kama nani alifariki, akalelewa na ammi yake Sayyidina Abu Talib, babake ambaye ni ammi yake Abu Talib radhiallahu anhu, ammi yake. Abu Talib alikuwa ni mhangaikaji, fanya biashara huku na huku na huku na huku. Kwa hiyo alipokaa na Mtume sallam miaka 9 10, Mtume naye akawa anahangaika na kwenda huku na kwenda huku na kwenda huku. Kuna siku akasafiri naye safari za biashara Sham, wanakwenda Sham, nchi ya mji wa Makka, wanakwenda huko. Wakafika pahala wakaonana na padri wa dini ya Kinasara Kristo, padri akiitwa Bahira. Bahira alipomwona Muhammad na Abu Talib pale pale akawasimamisha, akamwambia, nani huyu? Anasema huyu mwanangu anaitwa Muhammad. Akamtazama, akampekua, akasema, sikiza, unakwenda wapi? Nakwenda huku sehemu kadha. Akamwambia, nakusihi usiende. Abu Talib akashangaa, kwa nini baba? Akamwambia, huyu mwanao huko unakokwenda anaweza akadhuriwa, kwa sababu kule kuna Mayahudi na Mayahudi tayari wana habari kwamba atakuja mtume anaitwa Muhammad, na dalili na alama wanazijua wanazo, wakimgundua huyu watamuua. Qur'an inatuambia waqatlahumul anbiya bighairi haqq, na katika tabia za Mayahudi kuwaua mitume. Kwa hiyo Bahira pamoja na kwamba yeye Kristo, lakini ni mcha Mungu Kristo. Padri akamwambia Abu Talib, nakusihi nakunasihi, rudi naye. Abu Talib akasikia maneno yale, akatafuta mtu mwaminifu akamkabidhi huyu bwana, kisha akamkabidhi nini, rudi naye Makka, mimi naendelea safari zangu biashara. Akarudi naye. Hii ikawa dalili nyingine ya utume aliokuwa nao.
Baada ya hapa, huyu Bahira alisema, natamani huyu atapokuwa mkubwa utumwa ukadhihiri na mimi niwepo niwe hai nipate kumwamini. Lakini Mwenyezi Mungu Jalla waala hakujalia hivi, bali alijalia Sayyidina Salman al-Farisi alimuwahi huyu Bahira ambaye alikuwa ni mwanafunzi wake. Salman al-Farisi alikuwa mwanafunzi wa Bahira, yeye alikuja kusilimu kama tunavyojua. Aliporudi Mtume sallam akaishi na ami yake miaka 12, 13, 14, miaka 15 Mtume kishakuwa tayari ni mkubwa, kishakuwa mkubwa tayari, akawa anafanya biashara na kama ilivyo kawaida watu wa Makka na kama mitume wote walifanya kazi ya kuchunga mbuzi na kondoo, na Mtume kazi hii alifanya. Na kazi hii ina siri kubwa sana, kwa sababu kondoo au mbuzi ukiwapiga uende huku ndio wanakwenda huku, yaani wewe ukiwachunga uende huku wao ndio wanakwenda huku. Kwa hiyo ukitaka uende huku waende wapeleke huku, ndio watakwenda huku. Sijui mnaelewa jamani? Na mnaelewa? Wale waliocheza kera, kuna ribbon, ukitaka kupiga huku unapiga kwenda huku, alafu inakuja huku inaingiza. Sasa yale ni mafundisho. Mitume takriban karibu wote walifanya kazi hii ya kuchunga mbuzi. Yale ni mafundisho maalum ya kidawa, uwe na subra. Wakati mwingine unamwambia mtu faida yake mwenyewe, anakuona wewe adui. Wewe unamwambia jambo faida yake mwenyewe, lakini anakuona wewe adui, anakuona mbaya, anakusengenya, pengine akuroge kabisa, atakauangamie. Kisa nini? Unamwambia bana, usifanye hivi bana, usimshirikishe Mungu bana, ama usilewe, ama usiibe, ama anakuona wewe adui. Sasa ndio maana mitume takriban karibia wote walifanya kazi kama hii ya kuchunga mbuzi ambayo Mtume wetu sallam alifanya. Miaka 15 sasa akawa anafanya biashara ndogo ndogo katika mji wa Makka na rafiki yake akiitwa Said ibn Yazid, Saib ibn Yazid alikuwa rafiki yake. Wakachunga mbuzi pamoja na kufanya biashara. Biashara ndogo ndogo wanafanya, lakini anachukua mali ya mtu halafu anafanya biashara halafu anarudisha. Akaendelea mambo kama haya kwa muda. Baada ya muda mchache, kila yule aliyemkopa pesa akirudisha anaona raha kweli kweli, kijana mwaminifu kweli kweli huyu, kaniambia pesa yangu siku kadhaa kaniletea, kaniambia kitu kadhaa kaniletea, nimempa biashara, nenda kauze hii 20,000 utaniletea. Ananiletea 22, nasema mimi nimepata 22, hizi hapa nakupa zote. Haikuwa tabia ambayo watu wengine wanayo. Yaani kama sasa anakuja mtu kuchukua kwako mali kauli, nipe mali ya 2,500,000. Haya bwana, kauze, utamrudishia, atakurudishia. Anakwambia bwana, mambo mazuri, nimepata milioni 3, chukua hii hapa, nakurudishia. Sasa hivi ipo hiyo? Hapo na muongei bwana. Sasa hivi ipo hiyo? Hakuna. Hata hiyo 2,500,000 ulichukua atakurudishia, mshukuru Mungu. Hata kurudisha milioni 2, bana, bahati mbaya, unajua mambo siku hizi bana, tumepata hivi, si mara TRA, si mara kitu gani, unajua ndio hivi bana, tumepata milioni 2, bana. Sasa Mtume sallam tunafundishwa kwamba alikulia katika tabia ya ukweli tangu mdogo. Anafanya biashara ndogo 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 ndogo, lakini kila anayefanya naye biashara anamshangaa, huyu kijana mkweli, huyu kijana anampa sifa hii. Sifa, umri unakuwa na sifa zinakuwa, mpaka kama tunavyojua akaitwa As-Sadiqul Amin. As-Sadiqu Al-Amin. Hakuna kitu kikubwa na kizuri kama ukweli. Ukweli unamfanya mpaka mtu mshenzi mshenzi, tabia mbaya, anarudi nyuma, anaona vibaya, anaona haya kukudhulumu hali ya kuwa umemfanyia jambo zuri. Kwa hiyo Mtume akasifika na sifa hii kwa Makureishi wenyewe, wakamsifu kabla Mtume hakuwa mtu mzima bado, kijana miaka 15 anasifiwa sifa kama hizi. Kila anapopita, mkweli mwaminifu, mkweli mwaminifu, akaitwa jina kama hivi. Mtume akakuwa na biashara anafanya hapa na pale, anahangaika. Tayib, twendeni, muda sio rafiki. Akafika umri wa miaka 25.
Miaka 25. Hapa katikati 15 mpaka 25 tumeruka kwa sababu hapa pana mambo mengi ya kawaida tu. Alikuwa na rafiki huyu, mara alitafanya hichi, mambo ya kawaida. Lakini miaka 25 akawa tayari Mtume ameshaji establish, amejijenga vizuri kiasi kwamba matajiri wakubwa sasa wamtaka awafanye biashara. Sio yeye anataka yeye, anatakiwa yeye. Fikiria vizuri. Wapo sisi tunafanya biashara kwa mtu, jamani, nimekuja nipe mzigo nikauze. Sio hiyo. Tajiri mwenyewe anamfuata Muhammad, nataka uchukue mali yangu uzungushe. Sallu ala nabi. Ule ukweli umemjenga mpaka matajiri wakubwa wanamtaka yeye. Sasa hapa ndipo ilipofika sifa zake zikafika kwa Bibi Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha. Bibi Khadija akapata sifa za Mtume sallam. Na Bibi Khadija alikuwa ni mwanamke maarufu, alikuwa ni mwanamke tajiri, alikuwa anajua biashara na kadhalika. Aliolewa kabla hapo na takriban waume wawili, kwa hivyo alirithi mali nyingi na alikuwa na mali nyingi yeye mwenyewe. Sasa alikuwa ana manage mali zake na anafanya biashara, anampa hivi, anampa hivi, alafu anarudisha, anapata faida. Akasikia sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliposikia sifa za Mtume sallallahu, akataka aitiwe, akaletwa, akamwambia nataka nikupe pesa, nikupe mali, ufanye biashara. Mtume akakubali, kwa sababu kila siku ana grow, anakuwa. Miaka 25 kijana mwenye akili yake na kila kitu. Kwa hiyo akachukua mali ya Bibi Khadija nyingi nyingi, akaenda kufanya biashara. Bibi Khadija akamfuatanisha na mtumishi wake ende naye, wakaenda Sham. Mtumishi huyu akaitwa Maisara. Maisara, wakaenda katika sehemu za Sham, wakafanya biashara. Ile faida alokuja nayo Bibi Khadija hakupata kupata tangu na pia biashara maisha yake. Akamwambia tena, akaona raha tena, nenda tena, ile faida aliyoletewa ni mara ngapi yake, nenda tena. Lakini safari hii akamwambia yule mtumishi wake, hebu tazama, mbona naona mambo ya ajabu, hebu mtizame. Maisara akafuatana na Mtume sallam, wanakwenda katika kufanya biashara. Ikawa kila alipofika watu wakishafanya biashara, chukua chukua nini, halafu yule tajiri aliyofanya biashara Mtume anazunguka kwa Maisara, anamuuliza, bwana vipi huyu, hebu tuambie sifa zake. Anamwambia huyu hadha, huyu Quraish mkweli, anaitwa hivi, anamwambia sifa zake. Maisara ikawa kazi yake ni kuwaeleza watu sifa za Mtume sallam, matajiri wale ambao Mtume anafanya biashara. Basi aliporudi akarudi na faida nyingi kubwa ambayo Bibi Khadija hakuitarajia. Bibi Khadija alipoipata akashtuka, hamu ikamjia, akaona kwamba huyu ndo mtu. Akamwita kwanza Maisara, akamwambia vipi huko mlikokwenda? Maisara akamwagia gazeti, akamweleza huyu mtu bana, mimi sijapata kuona, nimesafiri na watu wengi, nimefanya biashara na watu wengi, lakini sikuona mtu mkweli, mtu mwepesi, mtu mwenye tabia njema, mtu. Akasema kila alilojua kwa Mtume sallam. Bibi Khadija akajaa topo, kwa kuwa alikuwa ni mwanamke ambaye anajielewa, anajifahamu, anajua nini akitakacho. Bibi Khadija ana miaka 40 wakati huo. Kwa hiyo akamwambia shoga yake Bibi Nafisa, unaonaje huyu kijana nikamtaka anioe? Kamuomba. Bibi Nafisa akasema neema, kijana huyu ni mashallah, yani hakuna mfano wake, yani kijana ambaye anajulikana kwa biashara, mwenyewe umemjaribu, umeona, kwa jamii anajulikana mkweli, mwaminifu, anakufaa, lakini maskini anachokipata analeta hiki nimepata tajiri yangu. Tajiri anatoa na sio kama vijana wa kisasa kwamba anapiga anapiga, baada ya safari tatu tu yeye kishakuwa tajiri mwenyewe. Mtume hakuwa hivyo hata siku moja. Kwa hiyo Bibi Khadija akatoa ngamia 40. Akatoa ngamia ngapi? 40. Akampa, baada ya kumwita bila shaka akamwita, akamshauri, unaonaje ukaja ukanioa nikakupa mahari? Mtume akafurahi sana, kwa sababu tayari ni kijana miaka 25, kawiva naye vile vile, lakini hana uwezo wa kuoa mtu mtukufu mwenye mali kama yule. Akaona naye ni chance imejileta, alhamdulillah. Na hapa tunajifundisha vijana vile vile, ukuwa mkweli mwaminifu, basi naam, utampata mtu ambaye hukumtarajia.
Utapata mke ambaye hukutarajia. Lakini wengi tunakosea, na hasa wazee. Anakwenda kuposa, anasema nataka kijana, mtoto mwanamke, nataka mtoto mwaminifu aliyetulia, mwenye dini. Kumbe yeye mwanaye toto lake lenyewe linakula mirungi, toto lake lenyewe halisali, toto lake lenyewe chezi chezi, toto lake lenyewe lenyewe halimsikilizi, toto lake lenyewe halifanyi kazi, toto lake hilo. Nataka mtoto alotulia, nataka mtoto alostirika, mtoto mutahajiba, nataka mtoto. We vipi? Si ndugu zangu, mnanielewa? Tunaangalia mafundisho, mnanielewa? Bwana, tafuta mtu kufu yako. Kama wewe unafanya birthday, tafuta mtu anakwenda disco, mtawezana. Kama wewe unakwenda maulidini, tafuta mwanamke anasema kasida, mtadumu. Lakini wewe unakula mtoto lako linakula mirungi, unakwenda kutafuta mtoto wa watu unamweka ndani, baada ya miezi mitatu sita, ile ndoa mshe imevunjika bana. Vipi? Unajua watoto siku hizi. Watoto siku hizi asemi ukweli. Asemi? Watoto siku hizi. Sheikh, wewe acha. Nasema hivi kwa sababu kesi zinakuja, na mara nyingine mtoto wa kike mmoja katika wanafunzi wangu sitaji, lakini mafundisho anakuja anasema, "Daddy, jamaa hamna kitu. Hakuna mirungi kwa kuja nyumbani basi tutakongeza, hamna. Nimeshindwa kuvumilia." Waislamu naelewa jamani? Mimi mwalimu wako yule mtoto unasema, ndio ananiambia ukweli, wazee wake alimwambia miaka 20 na talaka yangu. Kwa nini? Kutoka madenga tu. Simu haina network. Akija huko kisha bali. Sasa tunajifundisha hapa wazee. Wazee tunajifundisha jamani. Unapotafuta mchumba wa mwanao, mtazame kwanza mwanao vile alivyo, kisha mtafutie mtu wa namna yake, naitwa kufu kwa Kiswahili, vile wanaendana vile, hapo watoto watadumu. Bila hivyo utafuta kesi alafu utakuja kutobaisha sasa, unajua kwa siku hizi, unajua si shehe tumejaribu, ai wewe, lakini mwisho wewe aache tu, hatuyaachi tunasema. Tayib, muda unamalizika. Allahu akbar. Binafisa jambo akalibeba la shoga yake, jambo akalibeba. Bwana Mtume sallam akapewa ngamia 40, akampelekea ami yake Abu Talib. Abu Talib akatoka na ami zake na ndugu zake Az-Zubair na wengine, wakaenda kwa babake Bi Khadija alikuwa hai, wakaposa. Babake Bi Khadija akafurahi sana. Abu Talib ndio alisema khutba ya ndoa. Anaweza mtu akauliza, sasa Uislamu si ulikuwa bado, khutba imetoka wapi? Bwana wewe, tumesema mwanzo Mwenyezi Mungu alihifadhi silsila ya Mtume. Abdul Muttalib babu yake Mtume bado alikuwa na mafundisho ya babu yao Nabii Ibrahim na Ismail, haijakatika bado yale mafundisho kidogo yalikuwepo, na ndio maana Abdul Muttalib alipiga marufuku watu katika Kaaba kutufu wakiwa uchi, alipiga marufuku kutufu kabla ya makelele, lakini ndio alikuwa hana sauti hiyo. Kwa hivyo dalili kwamba ile zilikuwepo, ile chembe chembe za dini. Abu Talib akasema khutba, ndoa ikafanyika. Bibi Khadija alipoolewa akamzalia Mtume watoto sita. Watoto wangapi? Kwanza leo tujue kwamba Bibi Khadija kamzalia Mtume watoto sita. Wa kwanza kabisa akiitwa Qasim. Akiitwa nani? Na huyu kampa Mtume lakab Abul Qasim. Mtume akiitwa Abul Qasim kwa sababu mwanae nani? Qasim. Ingawa hakukaa baada ya muda mchache akafariki. Wa pili Zainab, wa tatu Ruqayya, na wa nne Umm Kulthum. Hawa watatu wamefuatana: Zainab, Ruqayya, Umm Kulthum. Kisha akaja Fatima Raihana, akaja nani? Fatima. Kisha mwisho katika watoto wa Bibi Khadija akaja Abdallah. Abdallah akaa vile vile naye baada ya kuzaliwa hakukaa muda mrefu, naye alifariki, na alizaliwa Mtume tayari shakuwa tu. Abdallah akafariki. Na alipofariki Abdallah, Makureish washirikina wa Maka wakamfanyia chuki Mtume, Wakasema kwamba mtume ni kibubutu, hana mtoto mwanamume wa kurithi jina lake. Allah akateremsha inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Mtoto wake wa saba, anamaliza maana muda umekwisha. Mtoto wake wa saba alizaliwa na suria wake ambaye mtume alipewa akiitwa Bibi Maria al-Qibtiyya. Bibi Maria al-Qibtiyya huyu alimzaa mtoto akiitwa Ibrahim. Ibrahim vile vile Ibrahim kama alivyokufa Abdullah. Abdullah alikufa mtume katika vita vya Uhud au Badr mmoja wapo. Anafika nyumbani anakuta watu shughuli kama hii. Basi vile vile Ibrahim naye vile alifariki akiwa mdogo vile vile. Baada ya hapo tumalize mtume sasa, nirudi nyuma kidogo. Wakati mtume ana miaka 35, kuna tukio kubwa lilitokea katika mji wa Makka. Ile Al-Kaaba kuta zake zilifanya ufa na zikaanza kuporomoka. Kwa hiyo Makuraishi wakakusanyika wote wakaanza kujenga kwa koo. Wao wanapenda kwa koo Bani Abdul Manaf, Bani kadha, Bani kadha, wanajenga ukuta huku wakajenga. Ikajengwa ile. Lakini ilipofika pahala pa kuweka Hajar al-Aswad wakagombana, kila mmoja anataka aweke yeye. Na sasa tunajua mpaka leo tukijenga msikiti au nini chuo, tunatafuta mgeni anakuja kuweka jiwe la msingi. Sio hivi jamani? Sasa hii ndio asili yake. Hii ndio nini? Asili yake. Kama vile Nabii Ibrahim na Nabii Ismail walipoijenga Makka kisha wakaiweka Hajar Aswad pahala pake. Makureishi wakagombana, wakakaa siku si moja mbili wala tatu, wanakinzana, kila mmoja anataka yeye ndo aweke pale, mpaka pakahofiwa kwamba wanaweza wakapigana vita, kwa sababu yatakikana kila mtu aweke yeye pale. Mwisho wamekaa wamezungumza, wakapata rai kwamba jamani, tumuulize mzee wa hikma. Kuna mzee mmoja pale akiitwa Abu Umayya al-Makhzumi, kama sikosei, Abu Umayya al-Makhzumi. Huyu bwana akamwambia, sawa, mimi nafikiria tuangalie ile milango ya Maka na majina, walikuwa na Maka wanajua. Wakasema mlango wa Bani Abdiddar, atakayeingia mlango ule kuanzia sasa hivi kwa mfano, basi sote tumkubali ndio huyo huyo, akiwa Bani Hashim, akiwa Bani Kinana, akiwa Bani Makhzum, akiwa atakayeingia, tumekubaliana. Wakakubaliana vizuri sana wote bali kwamba jamani, yeye mwisho tutapigana, tutauana, lakini atakayeingia pale kuanzia sasa atakuwa hajui tuna nini huku ndani, lakini atakayeingia tunamchagua yeye. Tumekubaliana, tumekubaliana. Kumbuka Mtume na 35 wakakaa wenyewe wanasubiri, kila mmoja anaangalia nani ataingia, nani ataingia. Tamaki chuma kinaingia kama mchezo sinema, stari anaingia pale, dan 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 dan, anaingia pale Mtume sallallahu sallu ala nabi. Walipomuona wallahi, kila mmoja hadha sadiqul amin radina bi, huyu ni mkweli mwaminifu, sote tunamkubali, hakuna alompinga, sote tunamkubali. Tunamkubali kwa nini? Sio kwa sababu tunakubaliana tu, lakini kwa sababu ya sifa aliyojenga, as-sadiqu al-amin, wamempa wenyewe. Sio leo vijana anaandika jina alafu sifa jipa mwenyewe. Unaitwa nani? Naitwa Juma aka Ronaldo. Ndio mimi. Wewe Ronaldo si Mkristo yule. Basi alhamdulillah. Basi alipoingia mtume wote wakamkubali bwana. Wakamwita wakamueleza bwana, hapa tumekusanyika, tunataka huu tuwekee jiwe tupate kumaliza ujenzi. Angalia fikra kali ya mtume Mwenyezi Mungu. Bado kijana miaka 35, lakini tayari kishajengeka kidawa. Akaona hawa nitaweka mimi leo, lakini bado watakuwa na taasubi hawa. Akawaita wale wakubwa wote wa koo, wale makubwa wa koo, families members wakubwa wa viongozi. Mtume akavua kishali chake, si mnaelewa? Kishali kile kitambaa mashehe wanakuwa navyo wanaweka kama hivi akakivua kile kama hichi kikubwa, akakitandika chini. Kisha mtume akawachukua wale viongozi wakubwa wakubwa wale makabila yote hayo, akawaita njoni, bebeni sasa.
Wewe chukua ncha hii, wewe ncha hii, ncha hii. Sijui mnanifahamu sijui? Hakujipa yeye kwamba sishachaguliwa mie, tena je kaeni pembeni. Mtume hajafanya hivyo. Nini maana yake? Mtume hakuwa na ubinafsi. Ma kana indahu al-ananiya, hakuwa na selfishness, hakuwa na mimi si mchanchagua, kaeni pembeni, sasa mimi nitafanya kazi. Akasema hapana. Kaika kishari chake, kawataka mama fikra ambayo kama ingekuwa wana akili au Mungu hajapanga hivi, si ingefanya jambo basi wenyewe peke yao. Jamaa, mnaelewa si? Zilipika siku takriban 5 au 6, hakuna solution. Watakuwa kila mmoja atakaye. Wangekuwa na akili kama ya Mtume, wangetandika vile, jamani, tubebeni tupeleke pale kama kila mtu abadilisha. Lakini Mwenyezi Mungu na mipango yake. Mwenyezi Mungu anasema nini? Liyudhhirahu ala dini kullihi, liyudhhirahu ala dini kullihi. Mwenyezi Mungu anasema amdhihirishe dini yake juu ya dini zote, walau kariha almushrikun, hata kama watachukia shirikina. Wakabeba pale wale mabwana, wakaleta mpaka pale, kisha Mtume mwenyewe kwa mikono yake Habib, sallu ala nabi, akaichukua ile tena akaika pahala pake, habari ikawa imekwisha. Mtume pale akanusuru vita vya kikabila vingekuwa vibaya sana kutoka katika sehemu kama ile. Nimalize. Miaka 40, alipofika miaka 40, Mtume akawa kila akitazama ile jamii yake anaona kwamba something is missing, there is something wrong, kuna kitu hakiko sawa, kuna kitu hakiko sawa. Watu wanatufu wakiwa uchi, wanaitikadi kwamba eti kuvaa nguo hizi nguo huwa zinaingia uchafu, hatuwezi kumwabudu Mungu na uchafu. Si mnanielewa si jamani? Wanaitakidi hivi kwamba Mungu huabudiwa mtu akiwa safi. Sasa hizi nguo zinachafuka, kwa hiyo mtu akitaka kwenda kuabudu kuvaa kitema kidogo kama mkwezi hivi kiasi cha kufunika utupu, hapo akaenda pale wanazunguka Alkaaba. Sijui ingekuwa vipi mpaka leo habari kama hiyo, Allahu a'lam. Basi Mtume kila akitizama wanaabudiwa Mungu 360, kuna kitu hapa hakiko sawa, lakini haki haijui. Si mnaelewa? Sijui unapomwambia mtu usisome wadhuha, maana yake mwambie soma sura nyingine, lakini anataka kukataa, lakini hajui kitu gani kiko sawa. Wakati Mtume ana miaka 38, Mwenyezi Mungu tayari akamtia ilham ya kuanza kuona haki, ya kuanza kuona baki kwamba hii sio sawa, lakini haki haijui. Mtume akaona chukia ile mambo ya pale, akawa anaondoka pale anakwenda nje ya mji mwituni, anakwenda kaa kule katika pango fulani hivi, anakaa peke yake, anafikra hii hali sio sawa. Yaani kama sasa hivi wewe kuangalia TV ya Al Jazeera ukaona namna gani watu wanauawa Palestine, unajua kabisa kwamba hii sio haki, lakini unaweza kubadilisha. Wewe unaungulika, unafanya nini? Unaungulika. Mtume akawa anaungulika, lakini haki haijui. Anakaa katika pango miaka miwili, 39 40 umri wake. Tahamaki siku moja akakaa katika Jabal Hira pango, mara mwana mtu kafika pale, kasimama mlangoni, anamwambia iqra, soma. Mtume akamtazama, anambia maana biqari, sijui kusoma. Anambia mara ya pili, soma, iqra. Anambia maana biqari. Amwambia matatu, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba kila kitu, aliyeumba. Hapa sasa Mtume sasa ndo kazinduliwa sasa, na huu ndio ulikuwa ni mwanzo wa wahi. Mwanzo wa wahi ulikuwa ni huu. Mtume pale akakuwa mtume sasa tayari anatetemeka, mtu hamjui. Baada ya kushakumani kwa maneno haya, Mtume akaondoka pale akarudi nyumbani. Alipofika nyumbani akamhadithia mkewe kwa vile anapoumwa kwamba imepanda, anaona dhiki nafsi yake, nini mume wangu. Akamhadithia. Bibi Khadija alikuwa ni mtu mzima dhakia na akili sana, anafahamu kinachoendelea. Akamuuliza nini, akamwambia, akamhadithia kilichotokea. Bibi Khadija akatoka akaenda kwa mmoja katika wazee ya jamaa zake na kumueleza mtu mzima, kuna kitu kadha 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 kimetokea.
Yule bwana akamwambia, basi huyo atakuwa ni Jibril amekuja kumpa wahi Mtume sallam. Natamani na mimi vile vile baada ya muda jambo likikuwa kubwa na mimi nifahamu nipate kumfuata. Bibi Khadija akarudi nyumbani kwake akamwambia mume wake, usiwe na wasiwasi. Mtume alikuwa sasa anaogopa atakukaa peke yake asijakaja yule. Hey, tena kule katika pango ambaye usio na wasiwasi. Lakini wakati huo huo alipokwenda katika kulala, kajifunika maguo kwa joto na baridi na kuona adhabu, tahamaki pale pale anaambiwa ya ayuhal muzammil au ya ayuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir. Hapa sasa tumefika pahala ambapo mtume ameshapewa utume na muda umemalizika. Kwa haya machache naomba tusimamie hapa. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Kama kuna swala katika haya ambayo tunazungumza, fabiha wa neema, na kama hamna swala basi tutangaze muhadhara kesho inshallah, utakuwa siku gani?
Warahmatullahi wabarakatuh. Naam, Sheikh, kwa ufupi mimi swali langu ni umesema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameilinda nasaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kwa Ismail na kwa Ibrahim mpaka kwa Adam alayhi salatu wasalam. Sasa nitaka kufahamu wazazi wake wa Mtume, je, maana nasikia kuna mchanganyiko hapo, wengine wanasema wataingia motoni. Sasa nilikuwa nataka nijue hali zao vipi wazazi wake wa Mtume, na pia katika baba yake Ibrahim, kwa kusoma kwenye Qur'ani na wewe baba yake Ibrahim alikuwa anaabudu masanamu, na wamesema wazazi wake wa Mtume wote wamehifadhiwa, wamelindwa. Sasa mbona huyu tulikuwa tunamuona anaabudu masanamu na ndio yeye ndio sababu ya Ibrahim kutumbukizwa kwenye moto kule? Kwa hapo nataka kufahamu.
Swala la wazazi wake Mtume sallam ni swala ambalo maulama wamehtilafiana kwa sababu ya ahadithi zilizokuja, lakini tunavyoamini sisi Kiarabu ni lugha pana mno. Katika Kiarabu abu anaweza kuwa ammi, abu anaweza kuwa nani? Ammi. Qur'an inatueleza kuhusu kisa cha Nabii Ibrahim ambacho tumekitaja kwamba baba yake wa idh qala Ibrahim li abihi, lakini ukipekua utakuta kwamba yule alikuwa ni ammi yake, kwa sababu mwisho huku Nabii Ibrahim anaomba dua kwamba na baba yangu naye umuongoze, baba yangu naye muongoze. Mwenyezi Mungu Jalla waala akaja akamwambia baada ya makana aliposema alipomkatalia kwamba ile ilikuwa ni mau'ida wa'da, ilikuwa ni ahadi tu alimwahidi, lakini mtu akishakufa hali ya kuwa si Muislamu hakuna namna ya kumsaidia. Kwa hiyo wapo maulama wanasema kwamba Mtume sallam alipoulizwa na mmoja katika watu, aina abi, hadithi sahihi, baba yangu yuko wapi? Akamwambia baba yangu yuko motoni, kwa sababu kama hali ya kuwa si Muislamu. Yule bwana akahuzunika sana kwa jawabu kama lile, lakini ndio ukweli. Mtume sallam alipomwona yule kahuzunika sana, akamwambia abi wa abuka motoni, baba yangu na baba yako. Wanasema maulama kwamba alipokusudia pale alikuwa ni ami yake Abu Lahabi. Qur'ani zimesema tabbat yada Abi Lahabi wa tabba. Kwa hiyo aliposema baba yangu na baba yako kwa motoni, alikusudia baba yule ami yake, ambayo Qur'ani yenyewe imetia muhuri kwamba yuko wapi? Yuko motoni. Qur'ani haikumsema kwamba baba yake mtume yuko motoni. Qur'ani haikusema kwamba nini baba yake mtume yuko wapi? Yuko motoni. Lakini imesema ami yake mtume yuko motoni, na ami ni baba. Ami ni nani? Almuhimu kwa masala haya yana khilafu. Masala haya ni yana khilafu. Kauli tunachukua sisi ni kwamba haiwezekani. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume, wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha, Tena ataridhika vipi? Sisi tunafahamu hiyo. Wala saufa yu'tika rabbuka, Mungu atakupa mpaka uridhike. Sasa wewe hapo ulipo, wewe hapo ulipo, utaridhia kitu kama hicho? Eh? Nadhani jawabu la mwenyewe. Haya, wallahu a'lam. Kama kuna swali la ziada inshallah.
Ni kwamba hapa msikitini sisi wote tunaswali safu moja, tumesimama wote vizuri kabisa, lakini tukishamaliza swala na adhkari tayari pale tunamswalia Mtume, kila mtu haraka haraka, sio watoto baadhi, haraka haraka anasimama anaswali suna kama kwamba kakwepa ile kumswalia Mtume. Sasa nikataka niujue mimi hapa, inawezekana sisi tunamswalia Mtume labda kuna shaka shaka hapa ndani, kwa sababu kama leo neema hizi za mhadhara huu tunaona kama ni habari mpya za Mtume mpya, kila siku akitajwa Mtume tunaona ni habari mpya na kubwa kweli kweli. Sasa hili mimi linanipa shida shida kidogo, nataka nipate jawabu lake hili. Salamu alaikum.
Kumswalia Mtume sallam ni mmoja katika mambo ya fardhi katika Uislamu. Imekuja amri sasa, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hiyo kwa jambo ambalo halina tabu ndani yake, na imekuja tasjidi kwamba man salla alayya wahidan sallallahu alayhi ashara, atakayesalia mara moja Mungu atamsalia mara ngapi? Mara 10. Bali imekuja sasa kwamba watu watakuwa karibu nami siku ya Kiyama, aktharuhum salatu alayhi, kila mtu akimsalia sana atakuwa karibu na mimi. Kwa hiyo kumsalia mtume jambo la lazima. Tatizo liko wapi? Tatizo liko katika ufahamu wa kwamba je, mimi nakaa namsalia mwenyewe inatosha, au panaposaliwa kama katika safu hivi, au tunakaa pamoja sote tunafanya kitu gani, namswalia vipi? Hapo ndo matatizo. Wako wanaona kwamba bwana wewe, Mwenyezi Mungu kasema fa idha faraghta fansab, ukishamaliza kufanya ibada zako jipendekeze kwa Mungu, jikurubishe. Tushaswali sasa, tunamsalia Mtume. Fanya nini? Tunamsalia Mtume, Allahumma salli, tena kwa sauti bwana, tena tunaona raha nafsi zetu, tunashajika, wameona hivi jambo zuri sana. Wako wanaona kwamba hii ya kelele kama hivi sisi hatuikubali, sisi tunataka ukae peke yako. Allahumma salli, sio kasikia Allahumma siri, sio mkasikia nyinyi, sio naelewa, sio yeye kaona hili jambo alifanyie kwa siri, maana wengine ndio tena imekuwa tena rabi nafsi rabi nafsi, kila mtu vyake, wakaona hivi, umefahamu? Kwa hivyo na wako ambao wameona hivi wakakosea kabisa, maskini Mungu awarehemu wao na sisi, hawaswali mtume mpaka katika sala tahiyatu, na wallahi kama stahiyatu wengine wasingemsali mtume kama, kwa sababu kama wanavyosema hivi, yeye akiona Allahumma salli anaondoka, umefahamu? Na hii inatokana na wakati mwingine malezi na mafundisho. Sisi tulilelewa, sio kufundishwa, kulelewa sasa. Baada sala alfajiri na kwa babu yangu mimi na mwalimu wangu na pembeni kama hivi, wanasoma hiyo, unasema hivi Allah ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad. Mbona muitikii? Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Mimi na miaka 5, 6, 7, unadhani mimi nitaweza kupiga kelele kama hivyo? Lakini yule aliyekuja kuvamia akaona kwamba hiyo bidaa ile bidaa ile bidaa ile bidaa, basi maskini yeye anaona yote haya mambo ya kipuuzi. Kwa hiyo asimshughulishe, waendelee. Atamsalia mtume pahala pa fardhi, ashhadu an la ilaha illallah, pale atamsalia mtume. Akimaliza pale shughuli imekwisha. Kwa hakika anakosa mengi mno, mengi mengi mno. Kwanza kubwa anakosa sala ya Mwenyezi Mungu. Sala nani?
Na sala ya Mwenyezi Mungu shehe, ukipata moja tu minal faizina, ukipata moja tu ushafanikiwa. Sala ya Mungu si maskhara. Ukimsalia Mtume Mwenyezi Mungu asema mimi nakusalia wewe mara 10, si kitu kidogo. Kwa hiyo hakuna namna ya kuiepuka haya, ni ufahamu tofauti.